Ulikuja kanisani hauna mume, bado hauna mume. Shetani ashindwe. Ulikuja kanisani na magonjwa, bado hata yako tele. What is the problem? Praise the Lord. Leo tunaongea. And ukiexpect leo ni ubiri, we are talking. Praise the Lord. I pray that God takes over your heart. Maana something good is going to revolutionize your life. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo utakutana na mapinduzi ya kiroho, basi wewe haujajiachilia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini watu hawabadiliki hata baada ya kuwa Wakristo? Haleluya. Siku ingine nikaenda Jumapili kwa kanisa ingine. Na msinicheke. Wapendwa, mkinicheka nitaona haya. Ndio maana leo nimevaa macho nne. Haleluya. Sababu nilijua mnaweza kunicheka. Praise the Lord. So mimi nikaenda nikatoa sadaka. Lakini kukawa kuna ingine imebaki kwa mfuko. Lakini hii ingine nilikuwa na matumizi nayo. Haleluya. Si hata nyinyi mnajua saa hii mnasemanga maisha ya Ruto, eh? We, kitambo niamke kwa kiti niliacha 100 hapo. Sasa nataka kwenda kuuliza Asha, umeona pale nilikuwa nimekaa kuna Praise the Lord. But hey, praise the Lord. Iliniuma sana hiyo 100. Kitambo nimwachie Mungu. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 100 iliniuma sana. Yaani kitambo ni sarende hiyo 100 nimwachie tu Mungu roho safi. Yaani ni kama nimeibiwa. He, na huwa siku hizi niko makini sana. Na sitaki mtu kwa kiti yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mgeni akija mahali nilikuwa nimekaa, muonyesheni kiti ingine. Nisikuwe nimeacha ingine hapo. Praise the Lord. Kwa nini mambo hayabadiliki? Why are we not changing? Praise the Lord. We need to figure out what the problem is. Ni nini kinafanya maisha yetu yanakuwa vile vile? Hallelujah. Praise the Lord. Why? Life is not changing. Hallelujah. Wakristo wanabakia vile vile. Matatizo, magonjwa, hauna kazi, kila siku. Praise the Lord. What has God done for you in the last 10 years? Mpendwa, umemwona Mungu kwa miaka 10 iliyopita? Can you attest to the glory of God? Unaweza kusema Mungu amenitendea kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 10 years. 10 years. Bwana asifiwe. Leo tunaanza mambo mapya. And I give you mwaka huu mpaka mwezi wa 6, uwe mwezi wa 12, uwe umemuona Mungu. Praise the Lord. Kwa nini mambo hayabadiliki? Hebu fungua Genesis chapter 2 verse 17. Hallelujah. Aliye na Biblia ya Kizungu anisomee, aliye na Biblia ya Kiswahili atajisomea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. King James Version inasema, tuko hapo Genesis 2 mstari wa 17. Hallelujah. Hallelujah. For in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die. Kai. Mumesikia kweli? Mumesikia? Mbona hamjasema amen? Hebu isome nisikie kwa Biblia yako. Kama ni ya Kiswahili ni ya Kizungu soma. 1 2 3 start.
Walakini matunda ya mti ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Utakufa hakika. You will. Ai. Hii hapana, haisemi die. Ngoja bwana, twende pole pole. Thou shalt surely die. Ya Kiswahili ameweka hakika. Ya Kizungu ameweka surely. Yani this is not a story. It is an assurance. Na wakati mwingi Yesu akiongea, manabii wakiongea walikuwa wanasema kama Mungu aishivyo milele, siku ya mwakani, siku kama ya leo, ABCD itafanyika. You Surely die. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani huja na mbinu zake kutuambia ya kwamba Mungu wetu ndio hana nguvu, Mungu wetu ndio hatusaidii, Mungu wetu ndio hatupendi. Yaani Mungu hatujali. Haleluya. Siku moja nikawa naombea mtoto wa dada yangu, alizaliwa kabla siku zake. So akawa yuko kwenye inaitwaje ile kioo mtoto anawekwa ndani, nursery, incubator, na mtoto akafa. So nikamchukia Mungu kwanza. Mimi nawezaje kuomba hizi siku zote na huyu mtoto anakufa? Lazima wewe Mungu hauna nguvu. But Mungu hakuwa na hasira na mimi. Bwana Yesu asifiwe. You will surely die. You will surely die. Hebu sema hivi, hakika utakufa. Sio mimi. Mbona mnaniambia mimi bwana? Oh. Praise the Lord. Hakika utakufa. It is not negotiable. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio maneno ya kujadiliana, haina tafadhali. Haleluya. Haijalishi una cheo gani, una pesa ngapi. Our God is not a respecter of persons. Hallelujah. So don't boast around God. Amen. Yaani hii kiatu yangu nimeipaka rangi, alafu sasa natembea mbele za Mungu kana kwamba mimi I am the boss. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wakati una dance, una dance kama wewe ni boss fulani. Hebu jiachilie Bwana, kula ngoma. Haleluya. Praise the Lord. Lakini usisahau ukadansi sexy kanisani. Haleluya. Praise the Lord. Why do we die? The moment, wapendwa, Adamu alikula lile tunda. Adamu aliambiwa na Eva akaambiwa, mkikula ili mtakufa. But walikufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani huwa tunawaona? Haleluya. Walikufa. Kuna kitu Mungu anataka ujue. Praise the Lord. You will surely die. Unajua, whatever is written in the Bible, kile kimeandikwa katika Biblia sio historia na falsafa za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. It is God's mind and heart for man. Haleluya. Maneno ambayo yameandikwa katika Biblia sio historia ya kuelezea ama hadithi ya kusimulia, ni moyo wa Mungu na mpango wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Praise the Lord. Je, wewe uko katika huo mpangilio? Bwana Yesu asifiwe. Are you aligned with God's purpose for your life? Praise the Lord. Hallelujah. Hakika utakufa. Praise the Lord. Huyu Adamu akakuta kumbe niko uchi, kumbe sina nguo. Kai, yaani hii bush yote hata wanyama wamekuwa wananiona tu hivi kila siku. Akashika Eva mkono, twende tukajificha. Wakaenda wakaingia kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia wapi? Kwa shimo wakajificha. Kwa nini wanajificha? Hakuna mtu anaweza kutembea bila nguo. Kila mtu huwa anaogopa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atendaye dhambi ni wa shetani. Hebu fungua Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 8. Haleluya. Usiwahi kusema Mungu hana nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefika Yohana wa kwanza. Inasema nini? Mlango wa 3 mstari wa 8. Haleluya.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Oh. Ngoja. Madam, taratibu. Hata wale wako kanisani. Hebu rudia tena, mimi sijasikia vizuri.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Mwanzo.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine? Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, sio wa Mungu. Kwa hivyo sasa wakati tunatenda dhambi tunakuwa watoto wa nani? Immediately Adamu na Eva walipokula tunda wakaswitch kutoka kwa wana wa Mungu wakakuwa watoto wa ambaye amefanya wakule matunda. Bwana aliyekuja kuambia wale matunda ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na badala ya kutubu wakaanza ma excuse. Wakaingia kwanza kwa shimo wajifiche na uso wa Bwana. Haijalishi unaenda wapi, Mungu anakuona mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. The earth and everything therein belongs to God. Hakuna mahali unaweza kwenda ujifiche uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na usione Mungu anamuita Adamu ufikiri hakujua mahali yuko, maana anamuuliza ati Adamu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ambapo unatenda dhambi, wewe ni wa shetani. Haleluya.